Milango ya ajira, mpira, uchoraji na muziki ni silaha ya ushindi wetu. Chimbuko la mabingwa wa kesho hutokea shuleni.
Mkifanya vizuri mta ibrand wilaya ya Sikonge vizuri kabisa. Mkifanya vibaya, kinyume chake ni sawa. Kwa hiyo muone huo mzigo ambao mnao, lakini kwa namna ambavyo nimepata taarifa, nafikiri maandalizi yamejitosheleza sana. Sasa kama baba nimekuja leo, ameniambia huyu bwana ndio kwanza tangu nije ndio nakuja leo. Ingawa nimejaribu kujitetea. Mimi nawatakia kila la heri kweli kweli. Na nitakuja kushiriki nanyi pale ambapo nitapata nafasi, lakini wakati wote hata kama sipo, mjue ofisi ya mkurugenzi ipo, ofisi ya mwenyekiti wa michezo, mwenyekiti wenu ni mimi, ipo. Kwa hiyo kwa jambo lolote ambalo litatokea, muombe ushauri, muombe kufanyiwa kwenye ofisi ya mkurugenzi ambaye atakuwepo moja kwa moja ni mtendaji wangu hapa ambaye ni afisa elimu wa wilaya ya sekondari. Sasa ili mjue kama baba yenu nipo, naomba niwape zawadi ndogo. Kwa siku 5, ameniambia mratibu hapa, siku 5 michezo inafanyika siku 5 kuanzia Jumatatu. Kwa upande wa wanafunzi nitawapa milioni 1 kwa ajili ya shughuli za motisha. Hizo fedha milioni 1 hazihusiani na jambo lolote zaidi ya kupeana motisha kwenye michezo mtakayocheza. Kwa hiyo wakati mnacheza football mjue kuna fedha zinawasapoti kwa ajili ya motisha. Sasa siwezi kuwapangia mtagawana vipi au mtafanyia nini, lakini kwa grupu hili milioni 1 nimewapa kama support kuongezea kila ambacho afisa elimu hapa amekisema. Lakini kwa upande wa walimu, afisa elimu hapa sasa alikuwa analialia mama yangu. Na walimu pia nawapa milioni 1. Na walimu pia au na watu wote ambao mtashiriki kama wataalamu kwenye shughuli zetu za michezo, milioni 1 itawasaidia kuwamotisha pale ambapo mtakuwa. Hiyo haihusiani na posho zako kwenye ushiriki. Sawa. Ukiamua kufanya kunywa maji, kunywa sijui nini, kwenda wapi, hivyo hivyo ni za kwenu. Lakini hali haikuwa nzuri sana, lakini ndio nilichokipata, sina namna ya kuweza kushukuru. Lakini tunafanya hivi ili kuonyesha mchango wenu kwamba tunauthamini. Tunauthamini sana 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 sana. Nimalizie kwa kuwashukuru nyote kwa namna ambavyo mmejiweka tayari kwenda kuwa washindi, sio washiriki. Kwenda kuwa washindi na sio washiriki, ili kuliweka jina la wilaya yetu ya Sikonge sehemu iliyo njema. Hatuwezi kushiriki wote, lakini nyie mkifanya vizuri mtaiweka Sikonge yetu sehemu iliyo njema. Lakini ili kuweka taarifa hizi vizuri, afisa habari upo? Yuko wapi? Ndio wewe mwenyewe. Kwa sababu ataondoka kesho.
Mwaite makapteni waje waeleze namna ambavyo wamejiandaa kwenye redio yetu pale, ili wananchi, makapteni wa kila mchezo waje waeleze namna ambavyo wamejiandaa. Unajua watu wengine hapa Sikonge inawezekana hawajui. Sasa wewe utuambie, mtu wa netball unawaaminisha nini wananchi wa Sikonge kwenye netball? Wengine watabaki kuwaombea dua, sio lazima waje huko. Wakisikia hicho ambacho mmejiandaa kupitia redio yetu, watakaa na kuwaombea ili mpate mafanikio mazuri. Sasa sijui mtavyo arrange makapteni, mechi zipo ngapi? I mean, michezo ipo mingapi?
Sina kera ni zaidi ya 15.
Shukuru zaidi kwa mwaka huu wameendelea kujitoa kwa moyo zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme wamefikia hatua hii, bado wanaishi, wana nguvu na wameahidi kwamba wanaenda kurudi na ushindi. Vichache walivyoonyesha, mwenyekiti, mimi sio mtafiti sana anayeweza akaasesi, lakini tayari haya ni makombe mawili yanakuja Sikonge. Nina imani yatapatikana mengine pia kwa jinsi ambavyo wamejipanga.
Naitwa Agnes Martin Kimbindu, ni kapteni wa mchezo wa table tennis. Sisi kama sisi wachezaji wa table tennis tumejiandaa kikamilifu kutoka katika ngazi ya wilaya kuelekea ngazi ya mkoa. Basi nasi tunaahidi kuja na kombe hilo kulirudisha hapa Sikonge. Tuko pamoja sana.
Naitwa Dawson Anseti Mkwabi, ni captain wa riadha kiwilaya. Kwa maandalizi tuliojiandaa, tunashukuru Mwenyezi Mungu akatuongoza katika maandalizi yetu tangu tumefika hapa hiyo siku ya Jumatatu wiki iliyopita. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi yanaenda vizuri. Kama sisi riadha, mimi nilikuwa kama captain wao na naongea kwa niaba ya kundi langu zima. Tunaahidi kuchukua vikombe vingi sana, ikiwemo mbio ndefu, mbio fupi, mirusho na miruko pia.